Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu leo. Leo tarehe 8 ya mwezi wa 7, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Kiliani, askofu na mfiadini. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Kiliani alikuwa mmonaki wa Kiairishi aliyetokana na jamaa mashuhuri yenye hali ya juu. Tangu alipokuwa kijana mdogo kabisa, alilelewa katika mazingira ya uchaji wa Mungu. Akafundishwa mambo mengi. Inasemekana kwamba alipokuwa bado mdogo sana, alizoea kulitafakari pendo la Yesu Kristo aliyemwaga damu yake msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alipenda kuepukana na anasa za ulimwengu huu. Moyo wake ulijaa shauku kubwa ya kumhubiri Kristo kwa watu ambao walikuwa hawajamjua. Wazazi wake na marafiki zake walifanya kila hila walioijua ili mradi wayabadili mawazo yake kuhusu swali hili, lakini hawakufanikiwa kamwe. Akiambatana na wenzake wawili, Kiliani alivuka bahari na kukizuru kila kitongoji cha majimbo katika sehemu ya Ufaransa na Ujerumani kama Mtakatifu Kolumba alivyokwisha fanya hapo awali. Alisafiri hadi Ujerumani ya ndani kabisa na kufanya maskani ukingoni mwa mto Main katika mji mdogo ambao sasa ndio mji mkuu. Wakazi wa mahali pale walikuwa wapagani. Kiliani na wenzake walijifunza lugha ya mahali hapo, lakini hawakutaka kuanza kuhubiri Injili katika nchi ile mpaka waliporuhusiwa na Papa. Hivyo Kiliani alielekea Roma, Italia, ambako alifanywa askofu na kukabidhiwa rasmi kazi ya kuwafundisha Jerumani dini ya Kikristo. Fanikio la kwanza la Kiliani lilikuwa uongofu wa wakili wa mfalme wa Franconia, Gozbeti, ambao baadaye alifuatiwa na ufanisi mwingine, yaani ule wa kabila lake lote. Hata hivyo, wamisionari hawa wacha Mungu walipaswa kuyalipa mafanikio hayo kwa damu yao wenyewe. Kabla ya kuongoka kwake, Gozbeti alikuwa amemuoa shemejie Geila. Kisha kubatizwa, askofu alimrudi kuhusu uhusiano usioridhisha aliokuwa nao na shemejie Geila. Kwanza wakili alishangazwa ukali wa sheria ya Kikristo, lakini mwishowe aliona umuhimu wake kama kinga ya maisha ya kifamilia. Alipokuwa katika kufikiria jinsi ya kutengana na Geila, ndipo mwanamke huyo alipoyapanga mauaji ya Kiliani na wenzake wawili. Wakauawa usiku wa tarehe 8 Julai mwaka 869.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Kiliani tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Kiliani, askofu na mfiadini, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.